Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Mtazamaji, taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Rais William Ruto akamsaliti yule ambaye ni naibu wa rais, namzungumzia Profesa Kithure Kindiki, ili kuhakikisha kwamba anapata kura kutoka maeneo mengine hapa nchini Kenya. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Rais William Ruto anapanga kuweza kuunda muungano mwingine ambao utaweza kumsaidia kuweza kuteuliwa tena kama rais ifikiapo 2027, ambapo taarifa zimeanza kuenea sasa, huenda Ruto akaweza kumtema Kalonzo, mheshimiwa yule ambaye ni Profesa Kithure Kindiki, kisha huenda akamteua Kalonzo Musyoka kuwa naibu wake 2027. Taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Kalonzo Musyoka akajiondoa ndani ya muungano wa upinzani na kujiunga na upande wa serikali ili kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo la Ukambani wanampigia Ruto kura ifikiapo 2027. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa tayari Rais William Ruto amekosa umaarufu katika eneo la Mlima Kenya, na kwa hivyo siasa zinapangwa pale, na Ruto anajua vizuri kwamba iwapo ataweza kumtegemea Kindiki katika eneo la Mlima Kenya itakuwa vigumu sana kwake kuweza kupata kura eneo hilo. Na sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Rais William Ruto akamteua yule ambaye ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuweza kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, ambapo Ruto analenga kuweza kuunda muungano mwingine mkubwa. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba Kalonzo Musyoka huenda anapanga njama ya kuweza kuondoka ndani ya muungano wa upinzani, ambapo anajua vizuri kwamba itakuwa vigumu kwake kuweza kugombea kiti cha urais mwaka 2027, ikizingatiwa kwamba ukiwa kwenye muungano ambao kuna Rigathi Gachagua na pia Fred Matiang'i, ni vigumu sana kwa Kalonzo Musyoka kuweza kufanya kampeni ya kuwa rais wa taifa la Kenya, ambapo unajua vizuri kwamba Rigathi Gachagua hawezi kumwachia ama kumwachilia ama kumpatia nafasi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuweza kuwania kiti cha urais, na pia ukiangalia Fred Matiang'i pia yuko pale, pia anataka nafasi hiyo, lakini taarifa za ndani zimeanza kueleza kwamba huenda sasa Rais William Ruto akamtafuta Kalonzo Musyoka ili Kalonzo Musyoka afanye kazi na Rais William Ruto, na huenda Kalonzo Musyoka akateuliwa kama running mate wa Rais William Ruto. Huenda 2027 tukaweza kushuhudia kinyang'anyiro kikubwa sana ambapo huenda Rigathi Gachagua akafanya kazi na Fred Matiang'i, kisha yule ambaye ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka afanye kazi na Rais William.